Mimi na baba zangu, mimi na baba zangu, mimi na ndugu zangu tumetenda dhambi, hatuwezi kusema chochote, lakini tunahitaji rehema zako. Ee Bwana, nimegundua wazi, pasipo wewe, pasipo wewe mimi siwezi lolote. Hizo madhabahu zimeachilia umasikini kwenye maisha yetu. Hizo madhabahu zimeachilia ugomvi kwenye familia zetu. Hizo madhabahu zimekimbiza Wale ambao wataweza kuja hapa, tunakuja kukamilisha maombi ya toba. Watakaoweza kuja hapa saa 5, tutaanza saa 5:30 mpaka tutakapomaliza. Wale ambao watakuwa nyumbani, tutaingia kwenye kipindi chetu cha maombi kwa njia ya mtandao tena saa 5, na tutaanza ajenda mpya saa 11 tena. Kwa hiyo saa 11 kasoro dakika 10 hivi anza kukaa. Kesho tutakuwa na maombi mapema, tutakuwa tunaanza maombi ya siku ya pili. Tutakuwa tunaanza maombi ya siku ya pili. Sasa hapo vita inaanza juu ya hizo madhabahu, ndio wakati wa kupambana nazo, kubomoa na kuangusha kabisa. Wale ambao watakuja saa 5 watakesha hapa karibu, wale watakuwa kule kwenye mitandao, basi saa 5, saa 5:30, saa 5:30 uwe tayari. Anza kuweka saa 5:25, ili saa 5:30 tunaanza kazi. Tutakuwa na maombi ya kumaliza na kumshukuru Mungu juu ya haya tuliyokuwa tunafanya. Alafu asubuhi saa 11 tutaanza maombi mapya ya siku ya pili. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu kwa sadaka, na Bwana akupe neema. Amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo ukawe manukato. Ulize mwenzako, nyimbo zako huwa manukato. Bado kwanza, bado hamjaimba vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa nyuma wasogee mbele. Vya nyuma ni vitu vya shetani, vya Wakristo ni viko vya mbele. Sogeni mbele. Ukiona kiti kiko wazi mbele, kaa. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme katika uwezo wake, nimenyeshewa na mvua ya baraka, Barikiwe jina lako katika jina la Yesu. Amen. Unaweza kukaa tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu ni mwema, na tunaendelea na leo ni siku ya maombi. Leo ni siku ya maombi zaidi kuliko chochote. Amen. Kwa hiyo ni kuombe ukae mkao wa kuomba. Kama tutakuwa na ubao tukiomba masaa mawili, nitakuwa nitamtukuza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
We praise the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na maombi yetu ya kutoka kwenye madhabahu za familia.
We carry on with our prayers of getting rid of our out of our families.
Tunaendelea na maombi yetu ya kutoka kwenye madhabahu za familia.
We carry on with the prayers of getting out from the out of our families.
Tunaendelea na maombi yetu kwa ajili ya kutoka katika nchi. Tunatoka katika nchi
We carry on with the prayers of getting out from our nation,
ambayo zimetukamata.
the nation that has bound us.
Tunajua Mungu wetu ni mwema sana.
And we know that our Lord is good.
Maombi yoyote yenye majibu
Any prayers that get answers,
ni lazima yaombwe katika imani.
they have to be prayed for in faith.
Maombi yote yenye majibu
Any prayer that is answered,
ni lazima yaombwe kwa mtu kujitoa.
one has to give out himself into prayers.
Maombi yote yenye nguvu
Any powerful prayers
ni lazima yaoneshe moyo wa kuamini.
got to show believing heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Ukijua ya kwamba Mungu anakutegemea wewe,
If you know that the Lord depends on you, you know God is spirit.
unajua Mungu ni roho, na kuna mambo ambayo yanahitajika yatendeke kimwili
And there are things that we have to do it physically
ili yaweze kuleta majibu chanya.
for it to have a positive result.
Hivyo ni muhimu sana kutumia nafasi tulionayo ya mwili tuliopewa
So, it's very important to use our physical body that we got.
ili tuweze kufanya maombi.
So we have to pray.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Lakini maombi yenye majibu
So for any answered prayers,
ni yale maombi yanayoombwa katika kanuni za Mungu.
are those we are praying for in principles of the Lord.
Maombi nje ya kanuni ni kelele.
Outside the prayers outside the principle are like collision.
Maombi sio usanii.
It's not acting.
Kuna watu wengine wanafikiri maombi ni usanii.
They're like they are just making drama in form of prayers.
Wale walio na uwezo wa kupangilia maneno.
Those who can arrange different words.
Unaweza ukaweza kupanga maneno yako,
You might be able to make beauty in your words.
lakini maombi yako yasisikiwe na Mungu.
Prayers never been heard by the Lord.
Maombi ni kutamka
Prayers is uttering
neno lililo na uhakika,
something for sure that you utter as foundation.
lenye misingi ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Nataka ufahamu ya kwamba
And I know, and I want you to know that prayers is.
maombi ni vita. Kwa hiyo unapofanya maombi uone uko kwenye uwanja wa vita.
So once you got to know that you were in the battlefield.
Kama unayo nafasi, ni vizuri ukawa umesimama.
If you got a chance, it's good if you stand up.
Ni vizuri ukawa umesimama.
It's good that you have stayed.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Kwa sababu katikati ya maombi tunaingia katikati ya adui.
Because in the middle of prayers, we get in the middle of an enemy.
Ukisoma kisa cha mtoto wa Mungu, cha mtoto wa Sauli,
Once you read about the story about the son of Saul, Jonathan,
Yonathani alipokwenda kwenye kambi ya Wafilisti,
once he went there to the battle of the Philistines,
hakuogopa wingi wao,
he never feared how many they were, but he believed upon his God.
lakini aliamini Mungu wake. Akamwambia mbeba silaha wake,
And he told the one who is carrying his weapons, as we stand there, when the enemy says, come over, never be frightened.
tutakapokuwa tumesimama, maadui wakisema usiogope, wewe nenda, twende, ujue Bwana amewatia mikononi mwetu.
Just go there. Let's go. That man, he's been hold us in his hand.
Na sisi leo tunapokuwa tumesimama,
And us today, once we're standing, The name of Jesus Christ.
Ninakushukuru kwa matendo yako,
I thank you for your great action.
nakushukuru kwa miujiza yako, nakushukuru kwa kuwa upo.
I thank you for your great miracles from you. I thank that you are present.
Asante kwa sababu kwa kuwa upo kutusaidia.
Thank you because you are here to help us.
Katika jina la Yesu ninakukaribisha sasa, Ee Mungu, kwa ajili ya maombi haya.
In Jesus' name, I welcome you, oh Lord, because of this prayer.
Tujalie kuelewana na neno lako, tupe imani thabiti katika jina la Yesu, amen.
Make us to understand your words. Give us deep faith. In Jesus' name, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili.
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili.
Ee Bwana, utete nao wanaoteta nao, upigane nao wanaopigana nao.
Ee Bwana, teta nao wanaoteta nao, upigane nao wanaopigana nao.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele.
Ee Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure.
Ee Bwana, wafanya kazi bure.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Aketie mahali pa siri kwake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu.
Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu.
Amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yatatukia, yatakuwa yake.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba haya ayasemayo yatatukia, yatakuwa yake.
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Lakini mimi najua ya kuwa mtendaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Sitaogopa 10,000 watu waliojipanga juu yangu pande zote.
Juu yangu pande zote, kamba zangu zimeniangukia mahali pema, na nimepata urithi mzuri
Kamba zangu zimeniangukia mahali pema, na nimepata urithi mzuri. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwa Bwana na haki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pale ulipo naomba unyoshe mikono yako juu sasa. Tunataka kumkaribisha Mfalme, tunataka kumkaribisha kwenye maombi haya Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu ndiye coordinator wa kila kazi. Hebu kaa na uamini kwamba Roho Mtakatifu yupo, na kwamba sasa tunapomkaribisha, maana yake tunamwambia tuko tayari, tusaidie. Sema, Mungu Baba, ninatambua uwepo wako na upendo wako kwangu.
Mungu Baba, natambua uwepo wako na upendo wako kwangu.
Mungu Mwana, natambua uwepo wako na neema yako kwangu.
Mungu Mwana, natambua uwepo wako na neema yako kwangu.
Mungu Roho Mtakatifu, natambua uwepo wako na ushirika wako kwangu.
Mungu Roho Mtakatifu, natambua uwepo wako na ushirika wako kwangu.
Karibu Bwana Yesu, karibu mahali hapa, karibu juu yangu, karibu ndani yangu.
Karibu Bwana Yesu, karibu mahali hapa, karibu juu yangu, karibu ndani yangu.
Roho Mtakatifu, mimi niko tayari kwa maombi haya, kwa maombi haya, nisaidie, peke yangu siwezi.
Roho Mtakatifu, mimi niko tayari kwa maombi haya, kwa maombi haya, nisaidie. Peke yangu siwezi.
Nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Bwana Yesu.
Nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Bwana Yesu.
Roho Mtakatifu, njoo ufunue, njoo ufunue dhambi zangu, uovu wangu, makosa yangu, machukizo yangu, mapungufu yangu na madhaifu yangu, na madhaifu yangu.
Roho Mtakatifu, njoo ufunue, njoo ufunue dhambi zangu na uovu wangu na makosa yangu, machukizo yangu, mapungufu yangu na madhaifu yangu na madhaifu yangu.
Nyamaza kimya ukiwa umenyosha mikono yako. Hebu vuta pumzi yako anataka kufanya, alafu nikisema achia, unaachia. Vuta pumzi, achia. Vuta pumzi, achia. Vuta tena, achia. Connection ndio maombi. Maombi si. Hebu sema tena, Bwana niko tayari. Sema Bwana niko tayari. Sema tena, Bwana niko tayari. Nyosha mikono yako tena juu. Hebu vuta pumzi yako mpaka nilipokuambia achia. Vuta pumzi yako, achia. Vuta tena pumzi yako, achia. Vuta tena pumzi yako, Achia. Vuta tena pumzi yako. Achia. Vuta mara ya sita pumzi yako. Achia. Sema Bwana Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Wewe ni halisi kwangu. Wewe ni halisi kwangu. Wewe upo. Wewe upo. Wewe unaweza. Wewe unaweza. Nakuhitaji. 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 Nyamaza kimya. Anza kuruhusu nguvu za Mungu zianze kukutembelea. Nyamaza kimya. Kile ulichosema na kuhitaji, anza kukiruhusu kije ndani yako. Uliposema wewe ni halisi, hebu mtazame Yesu aliye halisi anakuja kukusaidia maombi yako. Ruhusu, ruhusu, ruhusu. Connection ya Mungu ndiyo maombi. Nyamaza kimya, nyosha mikono yako. Tarajia kuguswa na Mungu. Tarajia kuguswa na Jehova. Yes. Mimi siwezi kukuambia tuendelee na maombi kama sijaona huna connection. Ruhusu, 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 ruhusu. Ruhusu connection. Ruhusu connection. Ruhusu kutembelewa. Ruhusu kupokea neema. Yes. Ruhusu, yes. Ruhusu. Ruhusu kuguswa na Roho Mtakatifu. Ruhusu, umemwambia yeye ni halisi. Lazima ajitukuze na ajidhihirishe. Tunaweza tukaomba masaa 20 kama Kila mnaposimama na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Maombi mengine huwa hayajibiwi kwa sababu tumewabeba watu. Ndio maana ninataka kila mmoja sasa utanipandisha maneno haya. Hebu watoe, ikiwa unawakumbuka kwa majina, watamke kwa majina yao kwamba ninakusamehe. Hebu sema katika jina la Yesu Kristo lililo kuu, imeandikwa katika kitabu cha Injili ya Marko, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Katika jina la Yesu lililo kuu, imeandikwa katika Injili ya Marko, nanyi kila msimamapo sameheni ikiwa na neno juu ya ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe makosa yenu.
Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Lakini kama hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe makosa yenu.
Makosa yenu.
Makosa yenu.
Kama ningeiwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingenisikia.
Maovu moyoni mwangu, Bwana asinisikie.
Baba wa mbinguni, ninawasamehe wote waliowahi kuniumiza, waliowahi kunidhulumu, waliowahi kunitesa, waliowahi kunionea, waliowahi kunikosea, wale ninaowakumbuka na wale nisiowakumbuka, wale walio karibu na wale walio mbali, ninawasamehe wote kwa jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, ninawasamehe wote waliowahi kuniumiza, waliowahi kunidhulumu, waliowahi kunitesa, waliowahi kunionea, waliowahi kunikosea, wale nao walio karibu na walio mbali, ninawasamehe kwa jina la Yesu.
Ninawasamehe kwa majina yao.
Ninawasamehe kwa majina yao.
Roho Mtakatifu, nisaidie kuwaambia wote niliowahi kuwaumiza, niliowahi kuwakosea, niliowahi kuwaibia, niliowahi kuwadhulumu, niliowahi kuwadanganya, niliowahi kuwauzi.
Roho Mtakatifu, nisaidie kuwaambia wote niliowahi kuwaumiza, niliowahi kuwakosea, niliowahi kuwaibia, niliowahi kuwadhulumu, niliowahi kuwadanganya, niliowahi kuwauzi.
Ee Mungu Baba, Ee Mungu Baba, waambie wanisamehe.
Ee Mungu Baba, Ee Mungu Baba, uwaambie wanisamehe.
Ninakushukuru kwa kuwa Mungu umenisamehe na kusahau.
Ninakushukuru kwa kuwa Mungu umenisamehe na kusahau.
Asante Yesu kwa utukufu wako.
Asante Yesu kwa utukufu wako.
Asante Yesu kwa upendo wako.
Asante Yesu kwa upendo wako.
Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, nisamehe nilipokutweza, nilipokusimisha, uliposema na mimi nilikutweza, nilikusimisha, sikukusikiliza, sikukutii.
Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu nisamehe nilipokutumishi, uliposema na mimi nilikutesa, nilikusimisha, sikukutii.
Nisamehe, nisamehe.
Nisamehe, nisamehe.
Yesu Kristo, nisamehe dhambi na dhambi ambazo nilizifanya kwa kurudia, nikakutonesha makovu yako.
Yesu Kristo, nisamehe dhambi ambazo nilizifanya makovu yako.
Mara ya pili nikakupeleka msalabani tena.
Mara ya pili kupeleka msalabani tena, nisamehe, nisamehe huruma zako, nilidharau ulivyoniumba,
Nisamehe, nisamehe huruma zako nilidharau ulivyoniumba, nikafanya kinyume na upendo.
kinyume na upendo.
Nisamehe, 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 nisamehe katika jina la Yesu.
Nisamehe, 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 nisamehe katika jina la Yesu.
Nyamaza kimya. Umeomba kusamehewa na wewe umewasamehe wengine. Kama unawakumbuka uliowasahau, hebu jinong'oneze, sema na fulani ninamsamehe, na fulani ninamsamehe, na fulani ninamsamehe, na fulani ninamsamehe. Na wale utakaokuwa na uwezo wa kwenda kupatana nao, nenda kapatane nao, kwa maana hatuwezi kupata maombi yenye upendo. Tunakwenda kwenye vita vya kiroho. Ninajua kuna watu waliokuumiza sana, ninajua kuna watu waliokuudhi sana, lakini hebu tangaza tu sana, kwa sababu hatuwezi kwenda kutubu kwa madhabahu wakati madhabahu zinajua sisi tuna maagano, wakati madhabahu zinajua sisi hatujaachilia wengine. Katika jina la Yesu, acha nuru yako ifurike kwenye ufahamu wangu,
Baba, katika acha nuru yako ifike kwenye ufahamu wangu,
kwenye upendo wangu ndani ya moyo wangu.
kwenye upendo wako ndani, acha upendo wako ufike ndani ya mioyo Kristo arudi kutoka kwenye ambapo mapenzi yanajulikana.
Acha upendo wako ufurike ndani ya mioyo ya watu. Kristo na arudi duniani kutoka kwenye kitovu ambapo mapenzi ya Mungu yanajulikana. Acha kusudi la Mungu likaongoze mapenzi ya watu, kusudi ambalo watu wanalijua na kulitumikia.
Acha kusudi la Mungu likaongoza mapenzi yako, kusudi la kutumika kutoka kwenye kitovu
Kutoka kwenye kitovu tunachokiita asili ya mwanadamu, acha mpango
ya mwanadamu.
Takapokuwa tunu kwangu, takapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni yangu, nami natii neno lako. Ninaamini ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu. Yeremia 7 mstari wa 23 inasema, lakini niliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Kaeni katika njia ile yote niliyowaamuru, mpate kufanikiwa, mpate kufanikiwa kwa jina la Yesu. Nakiri kuisikiliza sauti ya Mungu, nakiri kufanikiwa, nakiri kupata haki na kufanikiwa katika jina la Yesu. Amua kukutii, kutii neno lako, kukutii wewe kwa gharama yoyote, iwe inafaa au haifai, lazima nikutii. Ee Mungu, sogeza maisha yangu karibu yako, nionyeshe njia ipasayo kuiendea, nisichokijua ukanifunulie kile ninachokihitaji ndani yangu, ukanijazie kile ninachokifanya, ukaniongezee nguvu kutenda, nijaze na amani yako ndani yangu. Baba, napenda kukutii. Ninapokutii wewe itakuwa vyema kwangu, na ninapofanikiwa katika yote ninayoyafanya kwa mikono yangu, nitakutii, nitapigana vita vyako na kuwashinda maadui zangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamini neno lako, naamini neno lako lisemalo, mimi nimesema, ninyi ndinyi miungu wana wa aliye juu pia. Basi ninyi mkiwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa kuwa imeandikwa, mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Mungu ni mtakatifu. Baba, leo ninachagua kufanana na wewe, ninachagua kuwa mkamilifu kama wewe, ninachagua kuwa mwenye haki kama wewe ulivyo mwenye haki, ninachagua kile unachotaka wewe mimi niwe. Naruhusu uwepo wa Mungu, mawazo ya kimungu, ushirika wa kimungu, Mungu aliye kiongozi na mfalme mkuu, na mfalme mkuu mwenye kifahari yote, yeye asiye na mwanzo wala mwisho, Mungu muumba wa roho na nafsi zote, aniwezeshe kufikia kimo cha Kristo. Ee Mungu, ukakue ufahamu wangu kupitia Roho wako Mtakatifu aliye ndani yangu, ambaye ni Mungu mwenyewe, na utakase mwili wangu kwa damu ya Yesu, ili uwe maskani yako milele. Moyo wangu na uwe madhabahu yako, na mwili wangu uwe hekalu lako siku zote za maisha yako, ya maisha yangu. Achilia nguvu na uwezo wako, achilia uhai wako kwangu, weka pendo lako kwangu, nishike kwa mkono wako, kwa jina la Yesu. Natamani kufanana na wewe, natamani kuishi maisha yanayokupendeza wewe siku zote. Wewe Bwana wa maisha yangu, siwezi lolote bila wewe. Nipe uwezo wako wa kuwaza kama unavyoweza, wa kuzungumza kama unavyozungumza wewe. Mimi ni wako kabisa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninavaa silaha zote za Mungu, nivalishe silaha zote kwa maombi haya ninayoyaendea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapoingia kufanya toba kwa jina la Yesu, ee Mungu, nisamehe, nisamehe, nirehemu, nihurumie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niko tayari kwa ajili ya kufanya toba juu ya madhabahu zote za familia, madhabahu zote za wahenga, madhabahu zote za kuzimu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi. Sasa tunaingia kwenye ile toba halisi. Kila mmoja anafahamu familia yake ilivyo. Kumbuka, tunataka kutoka kwenye hizo madhabahu zilizokamata maisha yetu. Kwa hiyo ninaomba sasa uwe active. Sema Mungu Baba Mwenyezi, kwa jina la Yesu.
Mungu Baba, kwa jina la Yesu.
Ukiweza kupiga magoti unaweza kupiga magoti, lakini tu usilale. Haleluya.
Unaweza kutembea tembea, unaweza kutembea tembea tu, lakini angalia usainuke. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, kwa jina la Yesu, siku ya leo ninasimama.